Kawaida hiyo.
Kama mashabiki mnasemaje?
Vitu vidogo hivyo kwa Simba, vitu vidogo sana. Ya, kwa sisi kufunga magoli matatu sisi wenyewe tunaona ni ndogo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ushindi ambao tumeupata na God amebless. Tumeweza kushinda leo na kwa za ndani kabisa ni kwamba ndio tunaongoza ligi. Hivi mnaelewa?
Hiyo tunajua.
Mnajua kwamba tunaongoza ligi na wanajua kwamba tukiwa tunaongoza ligi kushuka ni habari nyingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi tuko vizuri, tunarudi kwenye hali zetu za kawaida. Maana kiukweli kabisa uongo dhambi, tulikuwa tunaishi maisha magumu magumu kidogo, lakini sasa hivi at least, na tunaomba Fred wakati analeta jezi alete na makote, kwa sababu hichi kilele kushuka baba mpaka aje, hata aje na magreda hatushuki. Umenielewa? Tulichomfanyia Geita leo ni tumempa ambacho anastahili. Umenielewa? Ukiona siku mtu tumempiga 7 hapa ujue amestahili kupigwa hizo goli 7. Kwa hiyo sisi tunampa mtu kile ambacho anakitaka kwa wakati sahihi. Tumeanza ligi, hao yaliyopita huko nyuma yashapita, lakini tumeanza ligi, tunaongoza ligi mpaka sasa hivi kwa magoli 3, hatujachafua gazeti, tuna clean sheet, tuko vizuri na mzungu kacheza leo
Kucheza kwake umemuona leo kwa mara nyingine tena, unamzungumziaje?
kabisa. Kwanza swala la mzungu, kwanza watu wajue mzungu ni wetu sisi kama mashabiki. Mzungu ni wa kwetu sisi hapa. Wao wana watu wana rangi nyeupe lakini sio wazungu. Ila mzungu ni wetu sisi. Na sisi tumempokea, na sisi tumempenda, na sisi tunatamani kila siku tukicheza aendelee kucheza. Umenielewa? Sasa hivi mchezaji maarufu Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, sasa hivi anaelekea Afrika ni mzungu kaka. Kila utakapopita mlete mzungu, mlete mzungu. Wao wameimba wakaona wanatukomoa. Kumbe sisi tumechukulia kama fursa na tunaimba kweli kweli sasa hivi. Yaani kuna dakika zikifika lazima tupige hicho kidude. Mlete mzungu. Hatujamaliza wana Simba, mlete mzungu. Yule mzungu ana baraka kaka. Yule mzungu atakuja kuwafunga watu midomo. Yule mzungu atakuwa na balaa kubwa. Mimi binafsi yangu nina imani naye. Yaani mimi binafsi yangu mimi nina imani naye. Sisi kidogo watu ambao at least tumepita pita kwenye academic kidogo, tumecheza cheza mipira kidogo, sasa hivi ni wasemaji kidogo, unajua at least tunaelewa. Yaani ukimuona mtu anasema ya huyu ni mchezaji. Kwa hiyo mimi mzungu nina imani naye. Ni swala la muda, apewe muda. Mzungu ana mikimbio, mzungu anakaa kwenye position, umeelewa? Mzungu bado, yani kuna bado. Kwanza angalia anacheza dakika ngapi? Na sisi tunafurahi, sisi tukimwona tu uwanjani hata asipogusa mpira. Na tunaomba Ally Kamwe amwekee mzungu wetu mambo 10 yake. Yaani mzungu awe na mambo 10 yake peke yake, hata asipocheza awe na mambo 10 tu. Sisi ndio tunachokitaka.
Hata akipasha tu.
Yaani vyovyote hata asipoonekana benchi awe na mambo 10. Mzungu ndio superstar pekee Tanzania. Ndio nakwambia hivyo popote utakapopita. Na sisi tukitaniwa mlete mzungu tunasema ana balaa huyo. Wao wenyewe wajinga tunawatania lakini wakasiriki. Sisi tunafurahi, mzungu ni fahari yetu. Umenielewa? Ni fahari ya wana Simba, tuna enjoy.
Unadhani ni nini ambacho kwa wakati huu bado mzungu hajakuwa nacho mpaka watu bado hawana imani naye, akiwemo baadhi ya mashabiki wa Simba? Nini ambacho hajafiti mzungu mpaka bado watu hawana imani naye?
Kwanza watu wanaamini kila kwenye swala la uzungu, wanajua mpaka uwe mchezaji lazima upige ulime kidogo watu wawili watatu kidogo na nini. Mimi nakumbusha mchezaji mmoja Drogba, wakati anaanza kuingia kwenye timu kucheza, watu wali hawana imani naye, wakampa maneno tofauti tofauti, lakini kocha anaelewa kwamba huyu ana kitu gani. Leo hii hakuna mtu ambaye amfahamu Drogba Tanzania, duniani kote. Umenielewa? Kwa hiyo binafsi yangu mimi unajua Watanzania wengi tumewekwa kwenye hulka. Na ndio maana mimi labda nikiwa na maumivu, nikiwa na hasira, labda nimepoteza mchezo afu siko vizuri, huwezi kuniona naongea na waandishi wa habari, kwa sababu watu wengine ni watu ambao watu wanatusikiliza na wanatuamini. Sasa watu wenye busara wanasema ukiwa na hasira usifanye maamuzi kwa kwenye hasira, wala usifanye maamuzi kwa kwenye furaha. Kwa hiyo mimi ninapokuwa na hasira huwaga mara natumia muda wangu kutulia. Umenielewa? Kwa hiyo watu hawana imani na mzungu, lakini mimi nina imani naye na ninaamini mzungu atakuja kufanya makubwa. Mzungu atakuja kufanya ile kauli ya Ahmed aliyosema ana balaa huyo, ni kweli mzungu atakuja kuwa na balaa. Na watu mpaka sasa hivi mzungu ndo maarufu. Wachezaji wote waliosajiliwa Tanzania, mzungu ndo mchezaji maarufu Tanzania hii. Kama wanabisha hata watani wetu wenyewe wanaelewa kwamba mzungu ndo mchezaji maarufu. Kwa hiyo binafsi yangu nina imani naye kubwa na ninaamini atakuja kuwafanya makubwa. Asiokuwa na imani na mzungu, unajua wengine ni mashabiki wa wachezaji na mashabiki wa chenga. Sisi ni mashabiki wa football. Tunaelewa, tunajua Nampa muda mzungu na atakuja kufanya makubwa. Lete mzungu ana balaa huyo.
La mwisho, yule ndio ambaye anatazamiwa ama wengi wakati wa usajili wake kuja kuziba pengo la Kagere pamoja na Mugalu. Waendelee kuwa na matumaini hayo kwamba atakuja kuwa zaidi ya MK14.
Kwanza cha kwanza utakuwa uelewe kwamba huwezi kumwaminisha mtu. Umenielewa? Ya, kila mtu ana imani yake. Binafsi yangu naamini atakuja kufanya vizuri. Kama nilivyokuambia mwanzo, nina imani naye. Kwa hiyo mimi kitu ambacho kwa sababu mzungu amecheza mechi ngapi? Amecheza mechi 3. Mzungu amesajiliwa, nakumbuka siku anatambulishwa mzungu ndo mara yangu ya kwanza kumuona ana train siku ambayo kesho yake ni Simba Day, kwa sababu tulikuwa tumekuja kufanya sound check na Zuchu. Kwa hiyo ndio siku ya kwanza ambayo nimemuona. Mzungu hajaenda hata Misri kule. Hajakuwa pre-season. Kwa hiyo bado watu ambao tunaelewa football, yani watu ambao tunaelewa football tunaelewa kwamba bado anahitaji muda na tutampa muda, na ninaamini mazuri yanakuja. Bado mzungu ni wetu. Tutaendelea kumpambania na tunamuomba kocha kila siku. Mzungu, timu inapocheza mzungu acheze. Ombi letu kwa kocha.
Okay, K, mashabiki wa Simba baada ya kupoteza dhidi ya Yanga wengi wamekuwa hawana imani na Suleiman Matola. Unawaambia nini wewe kama mshabiki wa Simba?
Mimi nahisi ni kuna mtazamo tofauti kidogo. Swala la Selemani Matola, swala la kumtupia lawama mchezaji fulani, mara sijui hivi na hivi, hizo zinakuwaga ni hulka. Kwa sababu leo hii timu imeshinda, nenda katafute mshabiki yoyote wa Simba ambaye amezungumza juu ya Matola, nenda katafute, utakosa. Kwa hiyo isifikie wakati kwamba Simba ikishinda ni ya kwetu sote, ikifungwa ni ya Selemani Matola, ikifungwa ni ya kocha, ikifungwa ni kwa sababu Chama alipoteza pasi nyingi, kwa sababu labda Sako alikuwa anakaa sana na mpira. No, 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 mimi niko tofauti kidogo. Mimi nina imani na kila kiongozi ambaye yuko ndani ya Simba Sports Club. Nina imani naye. Sidhani kama mashabiki wanamjua sana Selemani Matola kuliko viongozi ambao wako ndani ya Simba. Wakina Mzee Magoli, watu wa kitambo sana. Wako watu wengi wakina Mzee Kisiwa, watu wa kitambo sana ndani ya Simba. Wapo watu wengi wakina Salimu Try Again, mwenyekiti, wanamjua sana Selemani Matola. Kwa hiyo sidhani kama ni wajibu wa mashabiki kumtupia lawama. Isionekane kwamba Simba tunapofungwa, Simba inakuwa imefungwa Simba ya Matola. Umenielewa? Tutoke huko ambako watu wamekaa. Huo ni mtazamo wa K Mziwanda, hivyo ndivyo ambavyo mimi natazama. Naamini kabisa mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, tulikosea siku ile tukaadhibiwa, wala Matola hahusiki kwenye kuadhibiwa. Naamini kabisa sisi tunaumia, lakini viongozi wanaumia zaidi, kwa sababu wao ndo wanatoa fedha, kwa sababu wao ndo wanawalipa wachezaji mishahara, wao ndo wanajua kila kitu kuhusiana na wachezaji. Kwa hiyo ifikie mahali hekima ifate mkondo wake. Kwa hiyo tuamini kwamba mchezo wa mpira unachezwa hadharani, watu wanauona, unaona ni kwa namna gani labda umekosea na ukaadhibiwa. Tukubali kwenye kufanyiwa makosa na tukaadhibiwa. Tusitoe lawama kwa sababu tu tumekosea sehemu fulani. Matola ni mtu wa Simba, yupo sana Simba. Kama ataendelea kubaki Simba hewala, kama ataenda timu nyingine hewala, lakini mimi nina imani naye, sina mashaka naye, kwa sababu leo hii nenda kamtafute shabiki wa Simba, kamtafute mtu yoyote wa Simba ambaye amezungumza chochote kibaya kinachohusiana na Matola. Ushindi wa leo ni ushindi wetu, tukifungwa amefungwa Matola au zimefungwa sababu za kocha. Tutoke huko, sisi tumeshatoka huko. Mimi nina imani na kila kiongozi ambaye yuko ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo binafsi yangu naamini kabisa ushindi wa leo ni wa kwetu sote, na Matola pia akiwepo. Nawakumbusha kabisa wale ambao wanamtupia sana lawama Matola, ni ushindi wa kwetu sisi na Matola pia akiwepo. Tukifungwa tumefungwa sisi sote na Matola akiwepo. Kwa hiyo tusitoe, tusijigawanye gawanye. Mimi babu yangu alisha kuniambia kwamba ili watu wakutawale lazima kugombanisha. Yaani wamitenge makundi then watakutawala. Kwa hiyo tusitafute mianya ya wapinzani wetu wakatugombanisha, wakatutenganisha kisha wakatutawala. Kwa hiyo tusiweke mafungu kwamba hii Simba ya leo hii iliyompiga mtu goli 3 hii ni yetu sasa, hii tunachekelea. Hii Simba ikifungwa hii ni Simba ya Matola na sabu za kocha na Chama, kwa sababu alikaa na mpira sana na mchezaji fulani, kwa nini alifanya hivi alifanya hivi? Hapana. Mimi binafsi yangu nina utaratibu wangu. Ninapokuwa nipo kwenye ghadhabu au ninapokuwa nipo kwenye maumivu, hata anifate nani tufanye interview siwezi kufanya, kwa sababu sisi watu wengine ni watu ambao tayari tumeshajenga imani kwa watu. Kwa hiyo unapozungumza wewe unawezekana ukazungumza kwa sababu tu una hasira, lakini kitakachokuja yale maneno yanaishi.
Mwisho wa siku anaenda kuathiri watu wengine. Nimemwona shabiki mmoja wa Simba anasema Habibu Kiombo sio striker, sijui Kapama, nani Kapama. So yale maneno inawezekana amezungumzwa kuna wakati wa hasira, lakini yale maneno yanaishi, yanaenda kuathiri watu. Kwa hiyo watu waache hizi tabia. Hizi kamera kama huwezi kuzicontrol, kaa nazo pembeni. Watu wachie sisi wenyewe ambao tunaweza kuzicontrol, na tukiwa na maumivu tunajificha. Mimi binafsi sifanyagi na mnaniona binafsi, kwa sababu nishafuatwa sana mechi ya juzi tuliofungwa na Yanga, sikufanya interview yoyote. Sio kwa sababu siwezi kuongea, lakini najua nilikuwa napitia kipindi gani. Kwa hiyo mwisho wa siku nimeona kutulia na hili limepita, tunaendelea na burudani. Mlete mzungu, hatujamaliza.